Shalom, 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 na Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, wana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, naomba mtege sikio mnisikilize kwa makini sana sana, wa kike au wanawake, mtege sikio mnisikilize kwa makini. Napenda kutumia msemo ya kwamba wanawake kuona ufalme wa Mungu vitakuwa ni mtihani. Wanawake kuona ufalme wa Mungu itakuwa ni mtihani, na watakayebahatika kuona ufalme wa Mungu watakuwa ni wachache sana. Sasa tega sikio mahala ulipo wewe mwanamke, hajaishi ni binti, ni mama, ni nani. Nimesema mwanamke yoyote mahala alipo atege sikio anisikilize kwa makini. Kitu cha kwanza, wanawake wengi ni waongo. Ni waongo kwa vitu viwili vikubwa nitakavyozungumza. Jambo la kwanza, wakitoka nje ya ndoa ni wagumu kukubali makosa. Wanawake wakitoka nje ya ndoa ni wagumu kukubali makosa. Wanawake wakizaa na wanaume wa nje ni vigumu kusemesha ukweli. Utakutana 95% hawasemeshi ukweli. Utakuta ni watu watano, watu wawili. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kama wewe unasema wewe ni mtumishi wa Bwana, wewe ni chombo cha Bwana, na Mungu aliye juu mbinguni hajasemesha uongo, na Yesu Kristo mwana wa Mungu hajasemesha uongo, ni muukweli kwa kila jambo. Halafu wewe unasema wewe ni mtumishi wake, lakini unaendelea kusemesha uongo. Uangalie wanawake wengi, mabinti wengi, unakutana ni waongo. Siku hizi imeibuka, unakutana mwanamke ni malaya, lakini wanatumia dawa. Hiyo dawa inawarudisha kama watoto wadogo, kama watu hawajatenda tendo la ndoa. Kuna madawa siku hizi wanawake wanatumia. Sasa ninyi wanawake mnasema ni wana wa Mungu na mnaendelea kutumikia shetani. Mnajifikiria kwamba Mungu mnayemwabudu au mnamtumikia ni Mungu gani? Halafu mnataka kubarikiwa. Jambo lingine nakuja kuongelea wamama, sana sana wamama wenye watoto. Utakutana ana watoto 8, ana watoto 9, lakini unakutana wa baba tofauti, lakini wanasema yule baba naishi naye ndo baba yao. Halafu kiulizia sasa, wanakuambia oh, unaona huyu mtoto amefuata upande wa mama, amefuata upande wa mama yake mzazi. Ninyi wanawake mahala mlipo mjichunguze sasa, kwa sababu unapoenda kulala na mtu mwingine, yule naye lala naye ana rafiki yake atamsimulia, atamwambia mimi nimelala na huyu. Ndio maana chini ya jua hakuna siri. Vinaweza kupeleka muda mrefu, lakini ukweli utajulikana. Sasa ninyi wanawake mnajichanganya sana. Dunia tunayoishi, wanawake ni vitu viwili wanavyoweka mbele, hawaweki upendo. Wanawake wana tamaa Ya vitu viwili sana. Yeye ako tayari kufanya lolote apate hela. Yaani ako tayari kuua mmewe, kumchiti mmewe, kuzini ili apate hela. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wanawake mawazo yao wanaweka wengi kwa yule anayemtosha. Vitu viwili sana wanawake wanazofuata kwa mwanaume, either ana hela au atamridhisha kwenye tendo la ndoa. Sasa ninyi wanawake mahala mlipo, wengi wanazaa watoto wengi kwa baba tofauti, halafu wanamwambia baba, yani wanamwambia mume wake, huyu wewe, hawa ni watoto. Sasa mume akisema mbona hatufanani? Watoto unajua bwana, mimba inachagua kutokana na familia yangu. Naona ule anafanana na kaka yangu, anafanana na shangazi yangu na kadhalika. Wanawake wanatumia mambo kama hayo, na hao hao waongo wanajificha ndani ya makanisa, ndio unakutana wanahukumu wengine. Ule mama ule, yule malaya. Sana sana kwenye hii generation nimeshashuhudia sana wamama wengi na mabinti wengi wanayehukumu wengine, wanasema ya kwamba yule ni malaya. Halafu we mwanaume umempenda yule, halafu anakuambia yule ni malaya. Kumbe huyo mwanamke ni malaya yeye kumshinda yule. Amekwambia hivyo ili umuache yule kwa sababu amekutamani. Ndio maana lazima utoe ubaruti kwa jicho lako. Unaoyafanya wewe, kuna wengine wanayaona. Unavyoona mengine na wao wanaona. Sasa wewe mama, wewe binti, umezini. Umezini na nani? Na binadamu. Kama umezini na binadamu, ujue ya kwamba siri itafichuka. Wewe umezaa na nani? Umezaa na mti? Hapana. Umezaa na mwanaume. Lazima sasa, unajua damu ni ngumu, damu ni nzito. Lazima iwe siwe, mtoto atatafuta baba yake. Munisikiza kwa makini ninyi wa mama waongo, ninyi wa mama matapeli sana. Halafu mnajojiweka ndani ya madhabahu, mnasema Mungu, tunaongea na Mungu. Utaongea na Mungu? Mungu hawezi. Mungu, munisikize vizuri, Mungu mimi naye muabudu ni Mungu aliye hai. Naamini ya kwamba hakuna mtu anapenda kula vyakula sehemu pananuka. Hakuna mtu anapenda kwenda kwenye sherehe, kwenye sikukuu amevaa nguo chafu. Sasa Roho Mtakatifu ataingiaje ndani mwako wakati ni pachafu? Ndio pale wanasema patakatifu. Sasa wanawake wengi ni wachafu. Wanawake wengi ni wachafu. Ni wachafu, ni wachafu. Halafu wanasema wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Utakutana wamama wengi wana watoto wengi waliopata kwa uzinifu, halafu wanasema wanaongozwa na Mungu. Nitakutolea mfano kama mimi hapa. Mimi tumezaliwa watoto 8. Watoto 8, kila mtoto baba yake. Na huyo mama yangu alijifanya ni mtu wa dini sana, mtu aliyeokoka. Hadi leo anajifanya mtumikia Mungu. Anamtumikia Mungu gani? Watoto, jifikirie, watoto 8. Sasa unajua linalouma ni hili hapa. Linalouma ni pale wale wanaojisema, yani wanaosema ya kwamba wanamtumikia Mungu wakati wanafanya matendo ya kishetani. Huyu mama nayemzungumzia hivi, nakumbuka mwaka 2014 aliniambia kwamba Mungu amemuonyesha nisipoachana na wanawake nitaolewa na wanaume. Yani nitaolewa na wanaume, nitakuwa gay mimi. Huyu mama anasema, huyu mama aliyonizaa. Sasa nikamuuliza hivi, kama wewe umeonyeshwa na Mungu ukaona mimi napenda wanawake, kwa nini hujaomba Mungu aondoe hiyo roho inatamani wanawake ili nitulie? Sasa muangalie sasa uzuri wa Mungu. Uzuri wa Mungu, Yale mapepo na mizimu alikuwa amenitumia, alikuwa nadhani ndio vitanitesa mimi, viniingie niwe gay. Vimeingia wadada zangu wa mwisho. Nina wadada zangu wawili wako mashoga malesbian, wanauana wenyewe kwa wenyewe, na huyu mama anajiita yeye ni mtu ameokoka. Sasa nayozungumza sasa uone kwa aibu yake, anakuwa anawaambia watu mimi ananifahamu vizuri, nayo sema yote ni mambo nazungumziwa, naambiwa na watu wengine. Hajui ya kwamba lolote linalofanyika chini ya jua, kwenye giza, Mungu akikuinua, akikuita, anakuonyesha. Hadi leo tunavyozungumza, huyo mama ananiogopa kuongea na mimi kwa sababu ni mambo mengi alifanya. Huyo mama ni mchawi wa hali ya juu. Huyo mama alikuwa ni malaya. Huyo mama hata watoto wengi tumezaliwa tumbo moja, wengi tuko watoto nane. Watoto nane wote walikuwa ni wazinifu. Kwanzia mimi nilikuwa nazini sana. Mtoto wetu wa kwanza alikuwa nazini sana. Mtoto wetu wa pili alikuwa nazini sana. Yaani hakuna uzao wake wa mama huyu naozungumzia mama yangu, wote ni wazinifu. Ina maana kuna mambo yanafuata mambo. Nilivyoulizia tena, na mzao wake mama yake alikuwa ni mtu wa kuzini sana. Ndio maana nawashauri, ukipata watoto kwa uzinifu, lazima wewe ukemee. Lazima ukemee, uombee uzao wako, yale unayoyafanya yasiwafuate. Munisikize kwa makini. Sasa huyu mama hadi leo yale niliyozungumzia yote yalifanyika, lakini hadi leo hajaamini ya kwamba ni Mungu anayonionyesha. Anasema ya kwamba ni watu wanaonipangia maneno ya kuzungumza. Ni aibu sana. Ni vitu vingi, vitu vingi. Huyu mama ni muda wake wa kutubu. Hadi leo anaogopa kunipa namba yake kwa sababu mimi nataka kuzungumza naye sana, lakini anaogopa kutokana na mambo aliyonifanyia. Sasa anapata aibu kwa sababu ukweli umeshakuwa hadharani. Sasa na wewe uliofanya kama haya mama aliyonifanyia au aliyofanya, ni muda wako wa kutubu, ni muda wako wa kuokolewa. Naongea sana sana kwa mama, sana sana kwa wanawake. Wengi ndio unakutana wanazaa nje, watoto kila mtoto ana baba yake, halafu wanatafuta mwanaume mmoja, wanasema yule ndo baba. Oh, angalia watoto wanafanana naye. Sasa ninyi wanawake na washauri, mimi Prophet James Ndayishimiye, wewe uliozaa nje, mwambie mume wako watoto sio wa kwake. Mwambie Bwana nisamehe, niko chini ya miguu yako, naomba msamaha, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba ukiomba msamaha utasamehewa. Sasa ni muda wenu akina mama kuomba msamaha. Nyakati tunazofika ni hatari. Tunataka kufika generation nyingine. Hii generation inaenda kuondolewa. Sasa ni muda wenu wa kutubu, wa kusemesha ukweli. Wanawake wengi, mimi naona mnayoyafanya, mnajaribu kutumia dawa ya kuwafunga waume zenu, ya kuwafunga watoto wenu, ili jambo lolote watakaosikia, jambo lolote watakaoambiwa, waendelee kuwakubali ninyi wakina mama. Ninyi wakina mama, naomba kwa sababu mimi nawajali, kuanzia leo mwanze kutubu dhambi zenu. Ninyi mnafanya dhambi nyingi sana, halafu mnawashutumu wanaume. Ninyi wakina mama, ninyi mabinti, mjiandae, muangalie mnayoyafanya, mtubuni dhambi zenu. Ni muda wenu wa kutubu dhambi. Wanawake wengi ni waongo, matapeli. Wanawake wengi wanafanya uzinifu, lakini wanajificha ndani ya makanisa. Wanasema wananena kwa lugha, kumbe wananena kwa lugha za kishetani. Kama nilivyowatolea mfano, huyu mama yangu alikuwa ni mtu anaamini eti ananena kwa lugha. Sasa siku aliyosema ya kwamba Mungu amenimuonyesha nisipoachana na wanawake eti nitaanza kuolewa na wanaume.
Lakini yote alikuwa amefanya yameingia wadada zangu wa mwisho. Hiyo ni aibu. Na ukimpigia simu hapokei. Yeye anasema Mungu ndiye anajua. Yeye anasema Mungu ndiye anajua. Sasa unajifikiria Mungu anayosema ni nani kama sio miungu? Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, mimi napenda kujitoa mfano kwenye familia zangu. Mimi nimezaliwa kwa njia ya uzinifu, na tena huyo mama alikuwa ameolewa. Alikuwa ameolewa, amefanya ndoa na mmewe, lakini alikuwa anazidi kuzini. Sasa ninyi wakina mama, na washauri kwa yoyote atakaosikia ushauri wangu na kuufanyia kazi, Mungu ako tayari kuwasamehe. Mungu ako tayari kuwasamehe. Mkiomba msamaha, mkitubu dhambi zenu, mtasamehewa. Ndio maana mnaona wanawake wengi wanavamiwa na mapepo, wanapitia changamoto nyingi kuliko wanaume, kwa sababu ninyi mahali mlipo ni watu waongo, ni watu mnadanganya, hamsemeshi ukweli. Yote Mungu aliye juu mbinguni anayaona. Sasa ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, mimi ni mtu napenda kuwashauri. Napenda kuwashauri. Angalia uliyoyafanya, angalia uliyotenda, uchunguze nafsi yako na Mungu aliye juu mbinguni. Ukisha kuwa tayari, naamini ya kwamba wote waliofanya uzinifu wakitubu dhambi zao watasamehewa. Kama mimi Prophet James Ndayishimiye nimesamehewa wakati mimi nimelala na zaidi ya wanawake 1000, lakini nimesamehewa. Na mitume wengi ukiangalia, wengi walikuwa wanawake wengi, wamezana wanawake wengi, lakini wamesamehewa, wameinuliwa kwa sababu wametubu dhambi zao. Sasa na wewe mama, mahala ulipo, na kuomba utubu dhambi zako, usemeshe ukweli. Watoto babake ni huyu na huyu na huyu, mimi nimefanya hili na hili, naomba nisamehewe, naomba niwe chombo chako Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi. Mungu wako tayari kukusamehe. Lakini ukiendelea kumfichia siri shetani, unapoelekea sivyo pazuri. Mimi nawapenda sana, mimi nawapenda nyote, ndio maana nawashauri. Naomba kwa mtu yoyote amenisikiliza na kuyafanyia kazi, na Mungu ambariki.